Sin becomes too much on earth,
Kila wakati dhambi inapozidi sana ulimwenguni,
God has always a program to destroy those people.
Bwana kila mara anayo mpango ya kurejesha watu wake.
When sin became too much,
Wakati dhambi ilizidi sana, Mungu akaongea na Nuhu
God talked to Noah because he wanted to destroy the earth
kwa sababu alitaka kuharibu ulimwengu na kila kitu ndani yake.
and everything in it. So he asked Noah to build the ark
Hivyo basi akamwomba Nuhu ajenge safina ili akaokoe watu wake, wale ambao hawatendi dhambi, wao ni wa Mungu.
to save his people. Them that don't sin, they belong to God. What separates man from God is sin.
Kile ambacho inamtenga binadamu kwa Mungu ni dhambi.
What happened in Sodom and Gomorrah?
Kile ambacho kilitendeka kule Sodoma na Gomora, wakati dhambi ilizidi sana, Mungu aliwatuma malaika wake ili akawaondoe wenye haki na kuangamiza Sodoma na Gomora.
When there was too much sin, God sent his angels to remove the good ones and destroy Sodom and Gomorrah. There is sin that has come from the earth,
Kunayo dhambi ambayo imetoka ulimwenguni na imezidi sana mbele za Mungu, na Mungu anayo ratiba
and it is too much for God. And God has a program. He wants to destroy this earth.
akitaka kuharibu ulimwengu hii, na amewatuma manabii
And he has sent the prophet to prepare the Gentile church
ili kuandaa kanisa la kimataifa,
so that when he destroys the earth,
ili kwamba anapoharibu ulimwengu, basi watakatifu wale ambao wanaandaliwa hawataharibiwa.
then the holy ones that have been prepared will not be destroyed. The Bible says in Psalms 11:3
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 11:3
that when foundations are destroyed,
ya kwamba wakati misingi inaharibiwa,
like what is happening here is this:
kama kile ambacho inatendeka hapa ni hiki, misingi tayari imeharibiwa.
the foundations have been destroyed. Even those that are doing business,
Hata wale ambao wanafanya biashara,
it is not business anymore.
sio biashara tena.
I talked to some traders at the stage.
Niliongea na wafanyabiashara fulani kule kwenye kituo cha mabasi, na wananiambia hili, nyakati zile
They told me this. Those days, they used to get 2,500 profit per day.
walikuwa wanapata faida shilingi 2,500 kwa siku,
Now they end up with 400 shillings per day.
na sasa hivi mwisho wa siku wanatoka na shilingi 400.
They cannot pay school fee for their children.
Hawawezi wakalipa karo ya shule kwa ajili ya watoto wao, hawawezi wakakula vizuri.
They cannot eat well. When the foundations are destroyed, what will the righteous do?
Wakati misingi zimeharibiwa, wenye haki watafanya nini?
Because what we know is this:
Kwa sababu kile ambacho tunajua ni hii,
however bad the situation is,
hata kama hali ni mbaya kiasi gani, wale ambao ni watakatifu, haleluya, wale ambao ni watakatifu,
those who are holy, hallelujah, those who are holy, God will make sure that they eat.
Mungu atahakikisha kwamba wanakula.
God will make sure that their children go to school.
Mungu atahakikisha kwamba watoto wao wanaenda shuleni.
God will make sure that they pay rent
Mungu atahakikisha wanalipa kodi ya nyumba na kwa wakati unaofaa.
and in time. So when the world is ready, the earth is going to be destroyed, like this one is going to be destroyed.
Kwa hivyo wakati ulimwengu inaenda kuharibiwa kama vile hii inaenda kuharibiwa,
Because innocent blood is being shed.
kwa sababu damu isiyo na hatia inamwagika
And innocent blood cries on the ground.
na damu isiyo na hatia inalia ardhini.
There is sin everywhere.
Kunayo dhambi kila mahali.
There are some that are standing here.
Kuna wale ambao wanasimama hapa
They are wondering how they will go back home
wanashangaa ni jinsi gani watarudi nyumbani bila pesa ya chakula.
without money for food. The wife and the children are waiting.
Mke na watoto wanangojea.
Sometimes they decide to get to another house
Wakati mwingine wanaamua kuingia katika manyumba mengine
and abandon their children.
na kuwaacha watoto wao.
When the foundations are destroyed,
Wakati misingi zimeharibiwa, wenye haki watafanya nini?
what will the righteous do? The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema, Biblia inaendelea kusema, wakati misingi zimeharibiwa, wenye haki watafanya nini?
the Bible continues to say, when the foundations are destroyed, what will the righteous do? The Bible says, Jehovah God is still on the throne.
Na Biblia inasema ya kwamba Yehova Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi.
He is the same yesterday, today, and forever, forever.
Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
He does not change.
Yeye habadiliki kamwe.
When he decides to stand with you,
Na wakati anaamua kusimama nawe,
he will stand with you when you have to collect sadaka.
hatujakuja hapa kukusanya sadaka.
No, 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 no.
La, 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 la.
God is not happy the way you are living.
Mungu hana furaha kwa jinsi Kwa sababu ni dhambi inamtenga binadamu na Mungu wake.
That is why we are here.
Na hiyo ndio maana tuko hapa.
If you have an issue, there is nobody who does not have an issue.
Ikiwa uko na swala, hakuna yule ambaye hana jambo.
And it is because of that we have come here.
Na kwa